Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti moja ya picha yake safi kabisa akiwa kwenye mapozi mazuri kati ya wanawake walimbwende na Hamisa yumo. Lakini ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni baada tu ya maneno ya hapa na pale, baada tu ya rafiki yake wa zamani ambaye ni Tanasha Donna kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz. Maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini Hamisa Mobeto yeye amekuja akaandika caption yake safi kabisa, inaonekana ni jibu, akiwajibu ambao wanaendelea kuzungumza katika mitandao ya kijamii. Alikuja akasema kwamba nina maisha yangu mapya jamani, msinilinganishe na hao wenye roho mbaya, chuki na husda. Oh, msinilinganishe na hao wenye roho mbaya, chuki na husda. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Hamisa Mobeto baada ya maneno mengi kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini wadau mbalimbali kupitia ukurasa huu wa Hamisa mwana wa Mobeto wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao nyingi nyingi sana, na wewe nakusii uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba mwanamke huyu ni mpambanaji na kukubali sana, kimya nalo ni jibu dada. Lakini huyu akaja akasema kwamba East Africa Queen. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakubali sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba dada mpambanaji Hamisa Mobeto, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akaja akasema kwamba unawajibu kisanii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu asiyependa maneno na shari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kati ya wanawake wa Diamond huyu ndo ali move on. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakubali sana dada yangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba role model wangu huyu. Huyu akaandika komenti yake akasema ya kwamba nakupenda sana Hamisa, napenda najivunia uwepo wako katika maisha yangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika umepita katika vipindi vigumu, lakini Mungu amekusimamia. Lakini huyu akaja akasema kwamba nipe siri ya mafanikio yako dada. Lakini huyu akaja akasema kwamba piskali fulani hivi amazing. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba dada huyu ni mpole, mstaarabu, pisi ya kwenda kabisa huyu. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema de, nakupenda, napenda na majibu yako wewe. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema de, Hamisa Mobeto wewe kiboko kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema mashallah, umependeza sana, nimejifunza kitu kutoka kwako, walai ndo maana haukuhukumu na kupenda sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba nawajua hao waliopanga hiyo mipango, lakini sio mtu wa Mungu. Lakini huyu akasema kwamba kweli kabisa wanaosema na Mungu. Lakini huyu akasema kwamba huna baya, ukifa huozi. Lakini huyu akasema kwamba umeweza kama jua la usiku wewe. Lakini huyu akasema kwamba leo umeniwakia mwanga. Lakini huyu akasema kwamba naomba jina lako halisi dada, nikusevu kwenye kitabu changu cha kumbukumbu. Lakini wakasema hivi mashallah, wewe dada mzuri sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba wewe ni mzuri sana. Lakini huyu akasema kwamba nani kaangalia mara mbili kama mimi hiyo picha. Lakini huyu hapa, yani mama ni mzuri, mtunze vizuri Dailani. Lakini huyu akasema ya kwamba nitumie basi, nataka unilipie hiyo da. Lakini huyu nakupenda sana Hamisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akaja akamjibu ya kwamba ni kweli. Lakini huyu hapa akaja waambie au sijali dada. Lakini huyu akaja akasema kwamba mpaka leo nimeamua kukomenti dada. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa na kupenda sana. Lakini huyu akasema kwamba Mobeto keep shining.
Lakini huyu akasema kwamba nimependa ila kwangu itakuwa ndefu sana, lakini wewe ni mzuri mno. Lakini huyu akasema umependeza sana, beautiful. Lakini huyu akasema my African queen. Lakini huyu akasema kwamba dada ambaye hana makuu na mtu, mwanamke mzuri Afrika yote ni wewe Hamisa. Lakini jambo la kushukuru wewe una busara, hekima imejaa ndani yako. Lakini huyu hapa mipango yenyewe ikiongozwa na mama Dangote. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe ni Mswahili. Lakini huyu akasema sister umependeza na kupenda. Unajua kila mmoja ameandika la kwake baada tu ya ujumbe huo wa Hamisa Mobetto. Usinilinganishe na hao wenye roho mbaya, chuki na husda, nina maisha yangu mapya. Moja ya wanadada ambao wanazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kuwa wali move on, wana maisha yao, hawakuangalia nyuma, hakuangalia kafanyiwa nini, lakini kuna maisha baada ya haya. Ni Hamisa mwana wa Mobetto. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.